Yote nimekutenda, nisamehe dhambi na makosa, yale yote nimekutenda. Nisamehe dhambi na makosa, yale yote nimekutenda. Nisamehe dhambi na makosa, yale yote nimekutenda. Afichaye dhambi zake ulisema hatafanikiwa. Nisamehe dhambi na makosa, yale yote nimekutenda. Afichaye dhambi zake ulisema hatafanikiwa. Nisamehe dhambi na
Watazamaji wangu hapa nyumbani, majina yangu ni Pastor Ezra. Hapa tuko ni Neno Evangelism Center Karatina. Tunakaribisha katika kipindi chetu. Naenda kuhubiri kwa dakika chache, alafu baadaye nitakuja kuomba na wewe na maisha yako haitabaki kuwa ya kawaida tena. Unasumbuka hapa nyumbani, shetani amekukalia. Sikiza neno la Bwana, alafu neno la Mungu litakuja kufanya kazi katika nyumba yako na utaona mkono wa Mungu ukitawala kwa anga yako. Wale ambao wako kanisani, fungua nami kitabu kile cha John 9 verse number 4. I must work the works of him that sent me. I must work the work of him that sent me. Soma Kiswahili.
Yohana 9 mstari wa 4. Imetupasa kuzifanya kazi zake
Imetupasa kuzifanya kazi zake
yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana.
yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana.
Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Usiku aja, na usiku kija hakuna mtu anaweza kufanya kazi.
Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Muda nilipo hapa duniani, mimi ni nuru ya ulimwengu. Glory be to God. Glory be to God. Huyo ni Yesu Kristo anaongea. Anasema I must. Si kwamba anaomba. Anasema I must work the work of him that is sent to me. Nataka kuongea na wewe mchana wa leo. Yesu Kristo alikuwa anaongea na wanafunzi wake. Kulikuwa na pingamizi tangia mwanzo wa ministry ya Yesu. Ile siku Yesu alizaliwa, kulipatikana watu ambao walipatiwa maono ya kwamba Yesu amezaliwa. Na maandiko yanasema walipoondoka ili kwamba wakatafuta Yesu, wakaenda wakaingia mahali kuulizia. Biblia inasema kwamba mtu mmoja alikuwa pale, alikuwa mfalme, akawaambia kwamba mkienda mkimpata mje mniambie ili kwamba na mimi niende nikamuinamie. Lakini maandiko inasema kwamba kile ambacho huyu mfalme alikuwa amekusudia ni ili kwamba akapate kumuua Yesu. Glory be to God. Yesu Kristo kutoka kuzaliwa anatafutwa auawe. Wakati Yesu Kristo aliitwa katika ministry, shetani akajua kwamba Yesu Kristo ameitwa na kuna kitu anaenda kufanya. Biblia inasema kwamba akamwendea, akaenda kumjaribu. Na ukisoma in the book of Luke 4 verse number 16, maandiko inasema when the devil had ended every temptation, he departed from him for a season. Hiyo ni kumaanisha shetani atarudi. Praise be to God. Ministry ya Yesu imejawa na pingamizi. Baada ya Yesu Kristo kushinda shetani, Biblia inasema akaenda kule alizaliwa. Wakati ambapo alienda kule alizaliwa, maandiko inasema watu wa kwao wakamkataa. Wakati ambapo walimkataa, Yesu Kristo akawaongelesha akawaambia ya kwamba nabii hawezi kubalika kwao. Na maandiko inasema wakamkamata, eti maandiko inasema wakaenda naye ili kwamba akamtupe kwa mlima ule ambao mji wao ulikuwa umejengwa. Lakini maandiko inasema ya kwamba Yesu Kristo akapita katikati yao badala ya kuangamia. Eti maandiko inasema Yesu Kristo akapita katikati yao. Although kulikuwa na pingamizi, lakini bado kazi ya Yesu iliendelea.
Although kulikuwa na pingamizi, kile Yesu Kristo alikuja kufanya bado kiliendelea. Nawe nakuambia leo, although kuna pingamizi kwa maisha yako, leo nimekuja nikutabirie ya kwamba maisha yako lazima itaendelea. Inawezekana wazazi wako walizuiliwa, watu wenyu walizuiliwa, wale waliokutangulia walizuiliwa, lakini leo inasema kama vile Yesu Kristo alizuiwa na akapata ushindi, hata na wewe kwa jina la Yesu Kristo utazuiwa, lakini bado utafanikiwa. Watapigana na wewe lakini hawatakuweza. Watajaribu kukuangusha lakini hawatakuweza. Inua mikono yako, sema I must. Sema I must. Sema lazima nifanikiwe. Patia Yesu makofi yale mazuri. Am I speaking to you? Sijaanza kuhubiri na kufundisha. Ministry ya Yesu imejaa pingamizi kutoka kuzaliwa mpaka kukufa. Lakini Yesu Kristo alienda mbinguni as a winner. Hakuenda mbinguni kama loser. Although kulikuwa na pingamizi, Yesu Kristo alifufuka akaenda mbinguni as a winner. Na wewe lazima utashinda. Nasema lazima utashinda. Nasema lazima utashinda. Ninasema lazima utashinda. Liwe liwalo, lazima utashinda. Inasema kwa jina la Yesu Kristo lazima utashinda vita kile shetani ameinua kinyume na maisha yako, eti kwamba kikushinda. Inasema kwamba hakitakushinda. Kile ambacho shetani ameinua eti kwamba kikuangamiza, inasema hakitakuangamiza. Kushinda lazima utashinda. Kushinda lazima utashinda. Eti maandiko inasema Yesu Kristo akapingwa tangia kuzaliwa kwake. Alipoenda kwao nyumbani, watu wao hawakumpokea. Wakati ambapo aliendelea kuhubiri, kukainuka watu wa Mafarisayo, kukainuka Masadukayo, kukainuka waandishi wa barua, kukainuka watu waliokuwa na mapepo, kukainuka wafalme. Lakini Yesu Kristo bado huduma yake iliendelea, bado alisonga mbele. Yesu akafika mahali akaongea na wanafunzi wake, akawaambia kwamba kuna pingamizi nyingi katika huduma hii, lakini Yesu akasema kwa kizungu, I must work the work of him that sent me. Akasema ni lazima, although kuna pingamizi, kuinuka ni lazima, kupenya ni lazima. Ninakutabiria kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba liwe liwalo, lazima utafanikiwa. Inasema masa, kuinuka ni lazima, kupenya ni lazima. Walizuia mama yako, lakini natangaza kwa anga yako ya kwamba kupenya ni lazima. Eti Yesu Kristo akasema I must. Nami nasema Karatina, we must break through. Karatina tutapenya. Inasema Karatina utapenya, kazi yako itapenya, lazima utaweka biashara yako, lazima utajenga nyumba, lazima utanunua gari, watoto wako watasoma. Hatuulizi ruhusa. It is a must. Inasema ni lazima, inasema ni lazima. Eti Yesu akasema I must. Nami natabiri leo kama nabii wa Bwana, lazima utapenya, lazima utainuka, lazima utainuka, lazima utainuka. Inasema ni lazima, inasema ni lazima. Pe Yesu makofi yale mazuri. Glory be to God. Nataka tushikane vizuri. I must work the works of him that sent me. Kama kuna mtu alipingwa duniani ni Yesu Kristo. Kama hujui. In fact hata Yesu hakukufa. Hakuwa amefika wakati wa kukufa. Ni wao walimuua. Lakini hata kabla wamuue, akaambia wanafunzi wake, baada ya siku 3 nitafufuka tena. Wale waliomuua Yesu, maandiko inasema wakaenda kwa mfalme wakamwambia, tulisikia huyo mjinga akisema ya kwamba atafufuka tena. Maandiko inasema wakatumana wakaambiwa waende waweke walinzi kwa mlango wa kaburi ya Yesu. Praise be to God.
Wakasema ya kwamba nendeni mweke walinzi, wanafunzi wake wasije wakaiba mwili wake, wakasema amefufuka. Nayo maandiko inasema wakati Yesu Kristo alikuwa pale kwa kaburi, masaa yake ya kuinuka kutoka kwa kaburi ilipofika, eti maandiko inasema tetemeko likaja, Yesu Kristo akapata kufufuka. Ijapokuwa walikuwa wameweka walinzi kwamba Yesu Kristo asiinuke, masaa Yesu Kristo ya kuinuka, wakati ambapo ilipofika Yesu Kristo aliinuka, wakasikia kwamba ametoka kwa kaburi na ameenda zake. Hapo ndipo Yesu Kristo akaambia wanafunzi wake ya kwamba I must work the work of him who has sent me. Nami naongea na mama mmoja katika ibada hii. Kuna pingamizi nyingi katika maisha yako, kuna vitu zinateta na wewe, wameinua vita kinyume chako, wamekutabiria mabaya, wamekuombea mabaya, hata wakasema hautaendelea. Nami nakutabiria kama nabii wa Bwana ya kwamba ni lazima kile ambacho kimeandikwa ni chako, lazima utakipata. Kule Mungu alisema utafika, inasema lazima utafika. Kama alisema utajenga nyumba, hata wakulaani, hata wakuroge, inasema ulogi yao haitakuweza. Ni kwa maana ni lazima, ni lazima utainuka, kama vile Yesu Kristo alisema ni lazima nitafanya kazi ya Bwana, ijapokuwa walimzuia. Na wewe ninasema Karatina watapigana na wewe, lakini hawatakuweza. Nyeri watapigana na wewe, lakini hawatakuweza. Watajaribu kukuinukia, lakini vita zao hazitakuweza. Inasema watakuombea mabaya, lakini maombi yao haitakuweza. Walipiga mama yako ikakani kama wamemwangamiza, lakini natabiri kama nabii wa Bwana ya kwamba wewe ni lazima utainuka, wewe ni lazima utapenya. Inasema kupenya ni lazima, sio kwamba tunaomba ruhusa, kufanikiwa ni lazima. Inasema hatutaomba ruhusa, kuinuka ni lazima, kwa maana yule aliyetuita alituita atuinue, alituita atubariki, alituita ili kwamba tufungulie milango ya baraka. Inasema lazima, lazima utatajirika, lazima utaendelea maishani mwako. Inaachilia uwezo wa kuendelea, inaachilia uwezo wa kupenya, inaachilia uwezo wa kubreak through. Pokea uwezo wa Bwana katika anga yako, pokea uwezo wa Bwana katika huduma yako. Inasema ni lazima, ni lazima, ni lazima. Kwenye nyumbani hakuna mtu amefanikiwa, watu wanainuka wakianguka. Inasema wewe kuanzia leo hautaanguka tena. Inasema hautaanguka, inasema hautaanguka. If I be a prophet of God, you are unstoppable by the anointing of the Holy Spirit. I declare it is a must, it is a must you are going to conquer, it is a must you are going to break through. Inasema wasichana lazima utaolewa, inasema vijana lazima mutaoa, inasema wamama hata kama walikupima wakasema wewe ni tasa, inasema mtoto unazaa, ni lazima, ni lazima. Inasema ni lazima kuzaa, ni lazima kuendelea, ni lazima kusonga mbele. Sijui naongea na nani, lakini nasema kama nabii, Karatina hatutashindwa, Karatina hatutaanguka, Karatina hatutalemewa. Kila mahali uendapo kutoka leo, inasema lazima, lazima ufanikiwe, lazima uendelee. It is a must, it is a must you must conquer, it is a must you are going to break through. Inua mikono yako, sema in the name of Jesus, sema in the name of Jesus, it is a must for me to break through in Jesus name. Yesu makofi yale mazuri. Geukia mtu mwambie siombi ruhusa. Mwambie siombi ruhusa. Wacha kukaa hivi ni kama umenyeshewa. Mwambie siombi ruhusa. Glory be to God. Hatuombi ruhusa. Tumepewa uwezo wa kufanikiwa. Anasema I have given you my power to see that this is done. God has given you his power. Kufanikiwa ni lazima, kupenya ni lazima, kupenya ni lazima. Nasema kupenya ni lazima. Watajaribu kukukamata lakini hawatakuweza. Watajaribu kukuangusha lakini hautaanguka. Hata wakijaribu kukuzika, badala ya kukufa ndio utamea. Inasema badala ya kufa ndio utamea. Inasema badala ya kufa ndio utamea. Inasema badala ya kufa ndio utamea. Pokea uwezo wa kuinuka, pokea uwezo wa kuendelea. It is a must, it is a must, it is a must for you to conquer. It is a must for you to break through. It is a must for you to go forward. Inasema unasonga mbele, inasoma maisha yako inaendelea. Inasema biashara lazima utaweka, watoto lazima watasoma, kazi yako lazima itainuka. Yes, Lazima utainuka. Pokea uwezo wa kuinuka. Pokea uwezo wa kuinuka. In the name of Jesus. Patia Yesu makofi yale mazuri. Glory be to God. It is a must for you to conquer. Nasema it is a must for you to conquer. Why? Because greater is the one that is on your side than the one that is in the world. You are not alone. God is with you. And if God be with you, you are more than a winner. Nasema if God be with you, you are more than a winner. Nasema if God be with you, you are more than a winner. Nasema if God be with you, you are more than a winner. Maandiko inasema in the book of 1 John 4 verse number 4, we have already overcome the devil because greater is the one that is on our side than the one that is on the side of the world. Maandiko inasema mkubwa ni yule ambaye ako upande wetu kuliko wale ambao wako kinyume chetu. Nami natangaza kama Bwana yuko na wewe, lazima utashinda vita, lazima utapenya, lazima utainuka. Inawezekana ilikuwa inakaa ni kama ni kuanguka unaanguka, ilikuwa inakaa ni kama ni kushindwa unashindwa. Nasema kama nabii ya kwamba haujashindwa, kuna kitu kinafanyika kwa anga yako, lazima utainuka, lazima utasonga mbele. Inaachilia upako wa kusonga mbele, inaachilia upako wa kushinda vita. Wewe sio wa kushindwa, wewe sio wa kushindwa, wewe sio wa kushindwa, wewe ni zaidi ya mshindi in Jesus mighty name. Patia Yesu makofi yale mazuri. Glory be to God. Yesu anasema I must. I must. Geukia mtu mwambie gari nanunua cha lazima. Cha lazima. I don't care mama yangu hana. I don't care baba yetu hana. It is a must. Amen. Listen to me. I don't care hizi shamba zote ziko Karatina, ziko na title deed. It is a must nitapata yangu. Nasema it is a must nitapata yangu. Sijui kama ni mtu atakufa, sijui kama ni mtu ataondolewa, sijui what will happen, lakini lazima nitapata shamba yangu. Ninasema lazima utapata yako. Lazima utapata yako. Nasema lazima utapata yako. Kile ambacho kiliwakamata wala waliokutangulia kina uwezo juu yako. Lazima ufanikiwe. Pokea uwezo wa kufanikiwa, pokea uwezo wa kuendelea, pokea uwezo. Receive it. Glory be to God. It is a must. Lazima, lazima utaendelea.
Neema yako yanitosha, sio kwa nguvu wala uwezo, ni kwa Roho wako. Neema yako yanitosha Baba, sio kwa nguvu wala uwezo, ni kwa Roho wako. Pesa mingi hazinitoshi Baba, magari mengi hayanitoshi.
Virginia.
Chini ya umeelewa shida yako.
Eh, Shida yangu tulikuwa na kazi. Hiyo kazi ilifika mahali ikaisha yote. Alafu last year but one tulikuwa tumechukua loan kwa KIE ndio tusimamishe kazi. This year tukashindwa kulipa. And our dad alikuwa ametupa security ikiwa title yake. Sasa hiyo loan tumepewa mpaka 22nd, kama sivyo
22nd ya mwezi huu
kama sivyo hiyo shamba iuzwe.
wauze shamba.
Yeah, wasimamie loan yao.
Shamba iko wapi?
Kwa Mukurweini. Mukurweini.
Ya baba yako.
Yeah.
Shh. Bomoka. Bomoka. Hapa. Bomoka. Mesema bomoke. Mesema bomoke. In the name of Jesus. Toa. Toa roho ya madeni. Roho ya madeni. Toa. Toa. Get out. Get out. Get out. Get out. Get out. In the mighty name of Jesus, I curse you, devil. You spirit of debt, I command you, have no power over this family. I declare as a prophet of God, hii shamba haitauzwa. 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 Watalipa hiyo deni. Watalipa hiyo deni. I set this family free in Jesus' name. Inafungua mlango wa muujiza. Mlango wa muujiza. Mlango wa muujiza. Pokeeni mlango mwingine mpya.
Pokeeni mlango mwingine mpya. Kabla shamba iuzwe, Mungu atafanya muujiza. Kabla shamba iuzwe, Mungu atafanya muujiza. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Mama. Mlikuwa mmechukua pesa ngapi? Mlikuwa mmechukua pesa ngapi?
460.
460.
Lakini hizo zingine tulikuwa tumelipa cha 160.
116.
Yeah.
Hata hiyo mtalipa. Father, in the name of Jesus, I stand with this family. Shamba yao haitauzwa. Haitauzwa. If I be a prophet of God, I declare an open door. Financial door. Financial door. Pokea, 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 pokea hizo pesa. 116. Receive it. Receive it. In Jesus' name. In Jesus' name.
Mimi natafutaga mtu akuona, tukiongea ananikataa.
Unatafuta mtu wa kukuoa na vile wako wengi hapa.
Akuoa.
Siulize huyu ako wapi, huyu amesema haja. Hawa haja. Hawa. Get out. Get out. Bomoka. Roho ya kudharauliwa. Bomoka. Mwachilie huyu mwanaume. Fukua. Fukua mwanaume. Fukua. In the name of Jesus nimesema fukue. Fukua yeye. Kila roho ya kudharauliwa. Roho ya kukataliwa. Choma na moto. Out. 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 In the mighty name of Jesus, I command you, devil, loose. Loose. Loose this man. In the name of Jesus, I set this man free. In Jesus' name. Be free. Pokea kibali. Pokea kibali kuanzia leo ukubalike. Kuanzia leo wakukubali. Wakukubali. Kubalika. Kubalika. In Jesus' name.
Nimetoka Kangema, nilikuona kwa runinga. Sasa nikaamua nitasoma huku. Shida yangu ni mimi kwetu ndiye last born, na kwetu ni kama tuna roho ya rejection.
Rejection. Na unajua wewe ni mama mkubwa sana.
Rejection.
Wewe uko na mbegu ya ukubwa ndani yako. Uko na mbegu ya ukubwa ndani yako.
Na
Lakini mnakataliwa.
Nataka uniombee nipate gari.
Umeolewa?
Gari.
Unataka gari? I like that. Oh, hallelujah. Ninaachilia neema. Neema ya kubarikiwa. Neema ya kubarikiwa. I break every power in the mighty name of Jesus. Every spirit of rejection, I command you, die by fire. Sound. Die by fire. Die by fire. Die by fire. Die by fire. Chomeka na moto. Chomeka na moto. Fungua anga yake. Fungua mawazo. Fungua roho. Fungua nafsi ya huyu mama. In the mighty name of Jesus, I rebuke you, devil. Katika familia yao natangaza kufunguliwa. Natangaza kufunguliwa in the mighty name of Jesus. Inaachilia muujiza sasa. Pokea muujiza. Vile umetamani gari, ninaiachilia kwa spirit yako. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Inaiachilia kwa anga yako. Naiachilia kwa anga yako. Ukaipokee. Hautaingia kwa kaburi kama hujaendesha gari. In Jesus' name. I surround you with the blood of Jesus in the mighty power. Simamisha yeye.
Karatina.
Karatina.
Eh.
An.
Mm.
Tan. Umeolewa? Hauna kazi?
Eh.
Unafanya nini?
Nilikuwa na kazi alafu pesa zangu zikaisha, nilikuwa na pesa zikaisha, sasa nimebaki na maloni.
Ulikuwa na pesa.
Eh.
Kaisha.
Kaisha kabisa.
Ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa nafanya na M-Pesa.
Kaisha tu hivyo.
Zikaisha zote.
Sasa unadaiwa
Eh, sasa ni kudaiwa, nadaiwa, niko na loan kubwa.
kubwa.
Eh.
Inua mikono yako. Wewe shetani, unahangaisha huyu. I command you in the name of Jesus. Kule mlimtoa simu card na amrisha irejeshwe. Irejeshwe. Shh, angalia hapa. Kwa hii mkono. Kuna nguvu zinakuja kwako. Nguvu za urejesho. Inabomoa kila ufalme. Bomoka, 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 bomoka. Kila laana, kila laana. Inabomolewa, inabomolewa. Ndio hiyo. Bomoka, bomoka, bomoka. Kila laana. Out. Out. In the name of Jesus. Nimesema mwachilie. Mwachilie, mwachilie mali zake. Wachilie mali zake. Wachilie pesa yake. Wachilie pesa yake. Nimesema wachilie pesa yake. Wachilie pesa yake. Wachilie pesa yake. In the name of Jesus, I command you devil, loose kile ambacho ulikamata chake. Ninakirejesha in the mighty name of Jesus, and I declare restoration in her life in Jesus' name. Shh, mama.
Mama Mwende.
Mama Mwende.
Mwende.
We Mukamba. Waba.
Akitui.
Wakitui. Wekata.
Nikala Nyeri.
Wekala Nyeri. Unafanya nini?
Nafanya kazi ya biashara.
Biashara gani?
Nashona curtains, vitambaa, seat covers na bed covers. Interior design.
Ulikuwa unataka namna gani?
Mi tuliachana na mzee wangu. Na akaniambia nitamuinamia siku moja. Tangu Mpaka nimtafute niiname.
Utakula shida mpaka uiname.
Sawa, tangu wakati huo maisha yangu ikaharibika sana. Watu wananichukia, hata watoto, hata hii kazi yangu saa zingine unaona watu wanakuja wanatoroka, tunaongea vizuri lakini hawatakuja.
Mliachana lini?
Okay, ni miaka mingi, although yeye huwa anakuja na naenda, lakini we are not very much together. Okay, kwa hivyo maisha inakuwa si mzuri sana.
Anakujaga akienda. But alisema utamuinamia.
Alafu, alisema nitamuinamia.
Fungua, fungua roho ya kuonewa, roho ya kudharauliwa. Holy Ghost fire. Hiyo ni moto, chomeka, chomeka shetani, chomeka kila kisirani, kila kisirani, out, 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 toa, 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 toa. Every generational curse, fire, fire laba, fire laba, fire laba, chomeka na moto, chomeka na moto, wachilia, wachilia maisha yake, wachilia maisha yake, toa, toa, kila uchawi, kila uchawi, kila laana, out, loose, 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 loose. Kila maneno iliyotamkwa kinyume na maisha yako, ninailaani, ninaivunja. Hao waliyesema utawainamia, nasema hautawainamia. Kila roho iliyotumwa kuchanganya kazi yako, chukua mizigo, chukua mizigo, chukua mizigo, chukua mizigo. Uchawi ya Ukambani, chukua, chukua, chukua. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Loose, loose this woman. I break every satanic connection in the name of Jesus, and I set this woman free in Jesus' name. Receive your freedom. Receive your freedom. Inakuregeshea anga mpya, anga mpya, anga mpya, anga mpya. Ninatamka anga mpya, baraka mpya ziwe juu yako, ushindi wa Bwana uwe juu yako, kibali cha Bwana kiwe juu yako. In Jesus' name. I surround you with the blood of Jesus in the mighty power of the Holy Spirit. Speak blessing upon your life. In Jesus' name. Father, in the name of Jesus, tunaombea wazee hawa na vijana hawa, tunawakabidhi mikononi mwako. Tunakemea kila kisirani cha shetani ambacho hufuata wazee na vijana. Roho yote ya mapepo ya kuwaibia mali, ya kuwaibia vitu zao, I curse you in the name of Jesus. Navunja kila utawala wa shetani na inatangaza baraka juu ya maisha yao. Baraka, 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 baraka. Pokeeni, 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 pokeeni. Receive it, receive it, receive blessing, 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 blessing. Tazama katika televisheni yako, umesikia neno la Mungu na umebarikiwa. Ukitaka kusupport hii television, hii kipindi kukujia ni gharama. Unaweza tuma chochote kile utasikia, sadaka ile utasikia. Kuna namba iko hapo kwa TV, unaweza tuma sadaka yako, na kuna namba iko hapo ya M-Pesa, unaweza tuma chochote, 100, 500, 1000, kile utasikia, ili kwamba tuendelee kuhubiri katika television hii na Mungu atakubariki. Uko hapo hujaokoka na ungetaka kumpokea Yesu, sema: Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa, nioshe kwa damu ya Bwana Yesu Kristo, nipate kibali mbele zako in Jesus name. Mungu akubariki wewe ambao umesema hilo ombi. Tafuta kanisa karibu na wewe, na kama uko Karatina unaweza kuja na Mungu atakubariki. Uko hapo wewe ni mgonjwa, unaumwa, Unateseka. Kuna watu wengi wamenipigia simu kutoka Mombasa. Mungu awabariki. Wale mnapiga kutoka Western, Mungu awabariki. Wale ambao nimewaombea, Mungu awabariki sana, na neema ya Mungu ikapate kuwatosha. Nyosha mikono yako hapo nyumbani niombe pamoja na wewe. Father, in the name of Jesus, inaachilia uponyaji katika maisha ya mtu huyu ambaye ananitazama. Ninavunja kila laana, navunja magonjwa, ninalaani shetani, ninatangaza kwamba hana uwezo kinyume na maisha ya mtu huyu. Na sasa ninatuma baraka, natuma amani, natuma upenyo. Mungu akubariki na akuinue na akutendee mema. God bless you and may the grace of God be upon your life.